Ujumbe wetu unaitwa Kuishi katika uhamisho. Kuishi katika uhamisho. Leo ni Jumapili ya tatu tangu tusherehekee kipindi cha Pasaka. Pasaka sasa iko nyuma yetu, lakini bado tungali tunasherehekea. Na kwa hakika hata baada ya Pasaka kupita, kanisa litaendelea kusherehekea ufufuo wa Yesu Kristo hata kuendelea mbele. Hii ni kwa sababu ufufuo wa Kristo ulibadilisha mambo yote. Sasa tunaishi katika kama viumbe wapya. Ya kale yamepita na mapya yamekuja. Ukweli ni kwamba tunakumbushwa leo na siku zingine ya kuwa Yesu amefufuka. Na kwa sababu ya hiyo sisi sasa ni wa Baba yetu. Hatuko peke yetu tena, bali tumeunganishwa na Baba kupitia ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa hiyo hatuishi tena kama watu wasio na matumaini. Hebu nijenge msingi kidogo hapa kwa ujumbe wetu. Kifungu ambao utaenda kukiangalia ni waraka wa Mtume Petero. Mtume Petero aliandikia kundi la Wakristo ambao walikuwa wametawanywa katika sehemu mbalimbali katika Asia Minor ama Asia Minor chini ya utawala wa Roma. Na barua ya Petero inaanza kutambua hawa wapendwa na sehemu walizokuwa wakiishi, zikiwemo ni kama vile Pontia, Wagalatia, Kapadosia, Asia na Bethania. Wenye kupokea huu ujumbe sasa ni Wakristo ambao wamewachana na mambo ya zamani na wakawa na mitazamo mipya. Wakachagua kufanya mambo kinyume na tofauti na matarajio ya sehemu walikuwa naishi kabla hawajampindukia ama hawajakuwa Wakristo. Walikuwa naabudu miungu mingi, lakini sasa wanaabudu Mungu mmoja wa kweli ambao haikuja kwa gharama kidogo. Pia wamewacha kuabudu mfalme, na hii pia ilikuwa matarajio ya wananchi katika sehemu walikuwa naishi. Kwa hiyo Peter anaandikia kundi la watu ambao wanaishi katika uhamisho na anazungumza na wao kwa hali hiyo yao. Kwa kuongea hivi, hazungumzii wale peke yake ingawa walikuwa wamelegwa, bali anazungumzia sisi kwa hali yetu, kwa hali zetu ambazo tuko ndani. Mara nyingi tunajipata hata sisi tunakaa kama watu wako katika uhamisho sababu ya mazingira tunayokaa. Lakini hali ikiwa hivi, mara nyingi tunakuwa na majaribu ya kurudi nyuma na kuishi jinsi tulivyoishi wakati hatukuwa Wakristo. Hii ni sababu kila mmoja wetu ndani yetu tumeumbwa na mahitaji ya kukubalika na watu. Na sasa wakati tunaanza kuamini mambo mapya kama hivi ya Kikristo, mara nyingi yanatuletea changamoto. Kama Wakristo tunaishi katika hiyo hali na tunapata himizo letu ndani ya Kristo, na hasa tukikumbuka ya kuwa tumehama na tumekuja kwake na tumenunuliwa kwa bei. Kwa hiyo tumeletwa pamoja kwa ushirika na Baba Ndani ya Roho Mtakatifu. Lakini jambo la hakika ni kwamba hii ambao tumeingia ndani ya hii, tunaishi kinyume na marafiki zetu na majirani wetu ambao bado misingi yao na imani yao iko ndani ya hii dunia, dunia ambayo wanapiga neema ya Mungu na dunia ambayo kila mtu anajionyesha njia na kutafuta vile ataridhisha maisha yake kadiri anajua. Lakini tunapokuja kwa Kristo tunakuwa viumbe vipya. Kifungu chetu tutakiona katika Petero wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petero sura ya kwanza mstari wa 17 hadi 23, na nitasoma. Kwa kuwa mnamuita Baba, yeye ahukumuye matendo ya kila mtu pasipo upendeleo. Ishini maisha yenu hapa duniani kama wageni kwa kumcha Mungu. Maana mnafahamu kwamba mlikombolewa kutokana na maisha duni yasiyofaa ambao mlirithi kutoka kwa baba zenu. Hamkukombolewa kwa kutumia vitu viharibikavyo kama fedha na dhahabu, bali mlikombolewa kwa damu ya thamani ya Kristo, mwana-kondoo asiye na dosari wala doa. Mstari wa 20. Yeye alichaguliwa kabla ya dunia kuumbwa, lakini akadhihirishwa katika siku hizi za mwisho kwa ajili yenu. Kwa ajili yake ninyi mnamwamini Mungu aliyemfufua kutoka kwa wafu, akampa utukufu. Na kwa hiyo imani yenu na matumaini yenu yako kwa Mungu. Mstari wa 21 na 2. Na sasa kwa kuwa mmekwisha kujitakasa kwa kuitii ile kweli na kuwapenda ndugu zenu kwa kweli, pendaneni kwa moyo wote, maana mmezaliwa upya, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa mbegu isiyoharibika, kwa neno la Mungu lililo uhai na linalodumu hata milele. Hiyo ni habari njema ambao Mtume Petero amewekea hawa watu wazi. Anaanza kwa kututambulisha hali yetu na uhusiano wetu na Mungu. Anasema tunamuita Baba, na huyu tunayeita Baba tunaambiwa anahukumu matendo ya kila mtu pasipo upendeleo. Si ukiangalia hiyo sehemu, tunapokuwa katika mahusiano, mara nyingi wanadamu tunapendelea watu na pia tunatafuta kupendelewa, lakini huyu Baba hana hiyo, ni tofauti kabisa na sisi. Na ikiwa hiyo ndiyo hali kamili anatuambia, basi tuishi maisha yetu hapa duniani kama wageni. Mambo tulijua kitambo tuachane nayo, lakini tuishi maisha mapya kwa kumcha Mungu. Anatuambia tena mstari wa 18, tunafahamu kwamba tulikombolewa kutokana na maisha duni yasiyofaa ambao tulirithi kutoka kwa baba zetu. Hatukukombolewa kwa kutumia vitu viharibikavyo kama fedha na dhahabu. Lazima tupatie damu ya Kristo dhamana yake. Hiyo ndio tunaambiwa. Tukumbuke tulikombolewa kwa njia gani.
Tunadhamini vitu nyingi, tunaona vitu nyingi zikiwa zinapendeza, lakini maandiko yanatuambia hizo zinaharibika. Lakini ile gharama ililipwa kwa ajili ya ukombozi wetu haiwezi kuharibika. Tukiwa katika huo mziki, Petero anajua hawa anaoandikia huu waraka wanaishi katika mazingira ambayo hawajisikii nyumbani na hawaishi na wapendwa wao, wako nje. Kumbuka wako nje sababu wanasakwa kwa ajili ya imani yao, na wakiwa huko wanajua hawajapotea, wanajua wamesimama mahali mzuri, na anajua pia, anajua misukumo ni mingi ili kujaribu kuwarudisha nyuma na waishi katika njia za zamani, mitazamo ya zamani, matendo ya zamani, tabia ya zamani, ile zile waliishi kabla hawajaokolewa. Na waliishi hivyo wakiwa kwa misingi ya vitu viharibikavyo, wakiwa kwa misingi ya vitu ya urithi waliopewa ambao hauna maana na wazazi wao, bali wamelipiwa, bali tumelipiwa. Mara nyingi ni rahisi kurudi nyuma mahali tunasikia tuko na upweke na mahali tunasikia tumetegwa na watu. Wakati tunasikia kama tumetegwa, tunajaribu njia za kurudi kwa njia za zamani ili tuweze kupata mambo tuliyopoteza. Najua kila mmoja wetu ambaye atasikia huu ujumbe anajua watu, at least unajua mtu mmoja amewahi kurudi nyuma. Hakurudi nyuma kwa kitu kingine, alisikia kuna upweke, alisikia hayuko na watu na anatafuta watu. Kumbuka tumeumbwa, maumbile yetu yanataka kuishi katika mahusiano na watu. Na unapokuwa unatembea peke yako, unaona hapana, inatisha sana. Kwa hiyo Peter ama Petero anawataka na pia sisi waone ya kuwa wao wamewekwa katika familia mpya, na anawakumbusha kwamba na pia sisi sasa baba yetu ni mwingine, ambaye huyu ambaye anahukumu pasipo maendeleo. Katika kumtii baba katika mazingira ya Warumi ilikuwa jambo la heshima sana. Na ndio Peter anatumia huu mfano ili atuonyeshe tumtii baba huyu tumepata mpya kwa kiwango hata juu ya hicho. Na pia anataka wafunguke macho na waone baba wa kweli ni nani, baba wa mbinguni ambaye anatupatia maisha na uhai. Kwa hiyo heshima zetu na kuabudu kwetu na kutii kwetu tumpee yeye. Tayari Peter amesema baba huyu ni mtakatifu, na katika huo msingi tunaombwa tumuige yeye na tukue watakatifu. Hatupatii tu sheria za kufuata, bali anatuambia jinsi ya kuishi. Ni baba mwenye kutuelekeza. Na tukiwa katika huu msingi wa mwito ama mwaliko wetu wa kuwa watakatifu kwa tabia, tukijua ya kwamba baba yetu ni nani, tuko na kielelezo kupitia Yesu Kristo ya utakatifu wa baba wetu. Kwa hiyo tukiwa katika hii familia mpya, ni vizuri tuishi kama watu wamewachana na mambo ya zamani. Kwa hiyo tumeitwa tubadilishe mambo kadhaa.
Na sio kadhaa, ni tuwe na mtazamo mpya. Katika tamaduni zetu tuliamini hivi, sasa tumewekwa kwa tamaduni mpya. Tukiwa kwa hizo tamaduni mpya, tujue ya kuwa kila kitu ni kipya. Maisha ni mapya, baba ni mpya, familia ni mpya. Kwa hiyo mambo ya zamani tuachane nayo, na tunapoachana nayo tujue ya kuwa tunaingia kwa baba yetu ambaye anastahili kuabudiwa na wale ambao ameita na sasa amewapatia maisha mapya. Peter anaendelea zaidi kutuambia mambo mengine ambayo tunatakiwa kujua. Tofauti na hiyo hali, kuna mambo tunatakiwa kujua. Hapa nitasoma mstari wa 18 ndio tuweze kupata zile point nitatoa hapa, mstari wa 18 hadi wa 21, na nitasoma taratibu. Maana mnafahamu kwamba, yani hatuambiwi kitu hatujui. Maana mnafahamu kwamba mlikombolewa kutokana na maisha duni yasiyofaa ambao mlirithi kutoka kwa baba zenu. Hamkukombolewa kwa kutumia vitu viharibikavyo kama fedha na dhahabu, bali mlikombolewa kwa damu ya thamani ya Kristo, mwana kondoo asiye na dosari wala doa. Yeye alichaguliwa kabla ya dunia kuumbwa, lakini alidhihirishwa katika siku hizi za mwisho kwa ajili yenu. Kwa ajili yake ninyi mnamwamini Mungu aliyemfufua kutoka kwa wafu akampa utukufu, na kwa hiyo imani yenu na matumaini yenu yako kwa Mungu. Hayo ndiyo mambo ya hakika na ya kweli, ya kuwa tunafahamu kwamba tuliishi maisha duni, ambao hayo maisha tulirithi kutoka kwa tamaduni zetu. Baba zetu ndio walitukabidhi haya mambo, na tukakombolewa kwa vitu vilivyo na dhamana juu hata kuliko dhahabu na fedha, na tulikombolewa kwa damu ya thamani ya Kristo, mwana-kondoo asiye na dosari wala doa. Huyu mwana-kondoo alichaguliwa kabla ya misingi kuumbwa. Kwa hivyo mara nyingi watu wa utamaduni wanavyoongea, wakiongea wanatuonyesha vile mambo ya zamani, baba zetu alituachia hii, ukifanya hii kutaharibika hii, kuna vitisho vingi. Lakini hapa tunaambiwa huyu mwana-kondoo ametukomboa, aliwekwa tayari kabla ya misingi ya dunia kuwekwa. Kwa hiyo kama tutaongea mambo ya zamani, tumekalia msingi wa zamani. Usitishwe na mtu na mambo tuliachiwa na baba zetu, hiyo imetupiliwa mbali na hii. Na kwa ajili yetu, kwa ajili yake sisi tunamwamini Mungu aliyemfufua kutoka kwa wafu. Na kwa hiyo imani yenu na matumaini yenu yako kwa Mungu. Hakuna kitu kinatisha mwanadamu kama kifo. Na mara nyingi tunapoachwa na wapendwa wetu, tunakuwa na hali ya kutojua kutakuwaje, ama tutasimama wapi kwa mambo fulani. Lakini kama kuna uhakikisho tumepata wa maisha yajayo, ni kupitia kwa Kristo Yesu, sio kwa kupitia mambo mengine. Kwa hiyo Petero anatukumbusha ya kwamba damu ya Kristo iko na nguvu ya kuokoa na kutusafisha na kutuweka huru kuachana na mambo ya zamani na kutupatia nguvu ya kuishi maisha mapya ndani ya Kristo. Sasa tuko katika mahali pengine, na Petero anatumia mfano tofauti kutuonyesha njia potovu tulizorithi kutoka kwa baba zetu na njia nzuri ambao Baba Mtakatifu, Baba wa mbinguni ametupatia ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ni vizuri kujua ndani ya Mungu hakuna kitu kitatutenganisha na yeye. Hawa ambao waliandikiwa hii barua walikuwa wametoka mazingira ambao wamezoea, na hiyo haihesabu kitu. Hali halisi ni kwamba ni viumbe mpya ndani ya Kristo, ni watoto wa Mungu. Tunahimizwa tupendane sisi kwa sisi, sababu sisi tuko familia moja. Kwa hiyo Wakristo wapendwa, hatuna budi kuishi maisha mapya, baba mpya, mazingira mapya, familia mpya ndani ya Kristo, na imani yetu tujenge ndani ya baba zetu, ya Baba wetu wa mbinguni. Sina maana kusema tudharau watu wa dunia. Kumbuka hawa hawa ndio tunatakiwa waone Kristo kupitia kwetu. Wataokoka tukiwaonyesha huyu baba mpya. Petero anatuachia haya maneno kama maneno ya mwisho, mstari wa 22 na 23. Na sasa kwa kuwa mmekwisha kujitakasa kwa kutii ile kweli na kuwapenda ndugu zenu kwa kweli, pendaneni kwa moyo wote. Maana mmezaliwa upya, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa mbegu isiyoharibika, kwa neno la Mungu lililo hai na linalodumu hata milele. Njia nzuri ya kuonyesha maisha mapya ni kupendana, sababu tumekwisha kutakaswa. Na kutakaswa kwetu, matunda ya kuonyesha ni kutii ukweli. Na katika kutii ukweli, inatakiwa ionekane ama idhihirike kwa mahusiano tuliyo nayo na watu wengine. Na tumepewa, maana tumezaliwa upya, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa mbegu isiyoharibika. Hii inaeleza Roho Mtakatifu anayeishi ndani yetu na anazaa matunda ambayo yanaonekana nje kwa watu wengine, ili waweze kumtii na kuona maisha yetu na wavutiwe. Niko na shida na Wakristo wengi ambao wengi wakiokoka, kitu ya kwanza wanafanya ni kama wanakuwa maadui na watu waliokuwa wanatangamana nao hapo awali. Haitakiwi kuwa hivyo. Pamoja na kuwa tuko katika familia nyingine, ni vizuri matunda na wema wa familia hiyo ambayo ni ya Mungu ionekane na watu wengine, ili watuulize maswali na waweze kuingia kwa hii familia. Sababu tumezaliwa tena na hii ndiyo hali halisi, ni vizuri njia za zamani tuachane nazo na tukupatie hizi mpya. Na hizi mpya zinaonyeshwa vizuri na upendo wa ndugu kwa ndugu. Nikimaliza, ndugu na dada ndani ya Kristo, sisi wote tuko na Baba mmoja na tunaweza penda mmoja na mwingine kwa ule ule upendo ambao tumepewa sisi. Kwa njia hiyo tutaonyesha njia moja ya kweli ya kudumu na ambayo iko na maana mpya na maana mzuri. Tunapoishi maisha ya uhusiano mmoja na mwingine, tunamtukuza Mwenyezi Mungu na tunashiriki katika mwaliko wetu ama mwito wetu kwa kuungana na wengine ambao tunaishi maisha ya uhamisho. Hiyo ndio sababu Yesu anatuambia tupende wale wengine kama vile yeye alitupenda. Nataka ufikirie na ujiulize kwa wiki hii ambayo inapita ama maisha unayoendelea, kama unapenda wengine kama vile Yesu anakupenda. Kama ukipata una kasoro, enda kwake umwambie, Baba, naomba unisaidie kupenda ndugu zangu. Tuombe Mungu atusaidie kuwa wafuasi wake ambao watasaidia kuleta wengine katika haya maisha mapya ndani ya Kristo. Kwa hiyo yeye anatupenda na hakuna mfano mzuri tunaweza kuiga wa kupenda upita huo wake. Kwa hiyo hatuna sababu ya kutopendana, na tunaambiwa tukipenda wengine, hiyo ndio itakuwa inaonyesha ama inakuwa dhihirisho kwa watu ya kuwa sisi ni Wakristo. Asanteni, wacheni tushukuru. Baba, tusaidie kuishi maisha ambayo umetuitia, maisha mapya ambayo inadhihirika kwa wengine kwa kuishi maisha ya upendo. Jinsi ulivyotupenda wewe, tusaidie kupenda wengine. Tukifanya hivi, takuletea utukufu na wengi watatamani njia zako kupitia sisi. Naomba hayo machache katika Kristo Yesu, Bwana na Mwokozi wetu.